Asifiwe. Tunashukuru Mungu sana, maana Mungu ni mwema ambaye ametujalia neema hii ili tushare neno la Bwana. Maana Mungu ni mzuri na Mungu ni mwema katika maisha yetu. Tunashukuru kwa hiyo opportunity ambayo Mungu ametupatia ili tupate kuzungumza neno la Bwana. Na kwa majina ninaitwa kwa jina la Mchungaji Sadiki Amani. Mimi ni evangelist, mimi ni mchungaji tena mimi ni missionary. Na ninakuwa na mke ambaye anaitwa kwa jina la Mapendo. Na ninashukuru Mungu kwa kuwa Mungu ni mwema, naye ni missionary. Mungu ametuchagua kusudi tuhubiri Injili mahali popote ulimwengu mzima, ili tuandae kanisa la Bwana, maana Jesus is coming back very soon. Ni kusema lazima ujitayarishe, kwa sababu Yesu anakuja, anarudi tena, anakuja kuchukua kanisa lake. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana, maana kila mwaka sisi Mungu anatupatia topic ya mpya, na tulikuwa na topic mu 2025 ambayo inasema redeem a time, to redeem a time. Lakini hii 2026 Mungu ametupa ingine topic inasema where are you? Inasema where are you? Ni kusema mkiswahili inasema uko wapi? Na hii topic ni topic ambayo Mungu iko nauliza watu, kwa sababu Mungu ametupatia hii kusema tuulize watu uko wapi, where are you, kwa sababu watu wengi wamepotea mu 2025, na ndio kwa maana Mungu akasema tuulize watu wako wapi, kwa sababu wamepotea. Na ndio maana tunasema hii topic tunaita 2026 the year of restoration, kisha anauliza where are you? Ni kusema hii mwaka ni mwaka wa restoration. Vile vitu ambavyo ulipoteza mwaka jana, leo Mungu anaenda kuvirestore, anaenda kufanya restoration. Na ndio maana tutaona mtu ambaye amepoteza posti yake kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuzubaa, akapoteza vile ambavyo Mungu amempatia. Lakini tunashukuru Mungu maana Yesu mwenyewe alikuja tena kurestore, alikuja tena kufanya restoration. Akatuma mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Amena. Na ndio kwa maana tunashukuru Mungu sana kwa hii mwaka, maana ninataka nikuambie kama vile vitu vyote ambavyo ulipoteza mwaka jana, ninajua umepoteza muda, umepoteza vitu vingi mwaka jana, lakini nataka kuwashua you kama hii mwaka Mungu anaenda kurudisha tena vile vitu. Amena. Mungu anaenda kurudisha tena vile vitu ambavyo ulipoteza mwaka jana. Acha tusome neno la Bwana ambalo linapatikana katika Mwanzo sura 3 na mstari wa 9 hadi 10. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi, Mwanzo sura 3 na mstari wa 9 hadi 10 inasema hivi: Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Sikia nikwambie, huyu ni mtu ambaye anaitwa Adamu. Adamu ni mfano wa mtu. Adamu ukisema, ukiingia kwa tafsiri ya Adamu, ni mtu ambaye aliumbwa kwa mfano wa Bwana. Mungu alimuumba, akamuumba, akakamata udongo, akaumba Adamu kwa mfano wake. Na ninazungumza juu ya mtu fulani ambaye alipotea, ambaye alipoteza, na ndio ninazungumza naye ambaye anaitwa Adamu. Maana Adamu tulisema kama Mungu kama amekuchagua, si kwa bure Mungu amekuchagua. Mungu amekuchagua kwa purpose, kusudi uwe image yake na uwe msaada kwa nani? Kwa watu, na uwe msaada kwako mwenyewe, na uwe msaada kwa jamaa na kwa watu wote. Mungu ni spirit, na ndio maana amechagua mtu kusudi awe speaker wake, aseme pahali Pake. Na ndio kwa maana Mungu amechagua akamuumba Adamu kusudi awe msaada, akampatia kila kitu chochote, akampatia authority, akampatia vitu vyote, lakini Adamu kwa sababu ya ujinga wake hakukuwa serious na vitu vyenyewe, responsibility ambayo Mungu amempatia, akapoteza kila kitu chochote. Na ndio maana leo tutazungumza mambo mane ambao Adamu amepoteza. Kwa sababu Adamu, kwa sababu ya ujinga wake, mwanadamu mara kwa mara anapoteza mambo mengi kwa sababu ya ujinga. Mungu anampatia kila kitu chochote, Mungu anampatia neema, lakini kwa sababu ya ujinga ya wanadamu ya kutokuwa serious anapoteza kila kitu chochote. Na ndio maana nataka nikwambie kuwa careful, kwa sababu wakati Mungu anapokuita, be careful mwanadamu mwenyewe uko unanisikia, kwa sababu kama hauangalii hange na utake granted kwa ile mambo ambayo Mungu amekupatia, utakuja kujikuta unapoteza mambo mengi. Na ndio maana usitake for granted mambo yenyewe Mungu anakupatia, unaikamata kama ni vitu vya ovyo ovyo. Unabidi utake granted kwa ile mambo yenyewe Mungu amekupatia. Don't take it for granted. Kama Mungu amekuita, don't take it for granted. Lazima uvikamate, ukuwe serious mbele za Mungu ili Mungu akusaidie katika maisha yako. Amena. Na responsibility, kuna vitu vinne ambavyo tutazungumza ambao Adamu Mungu amempatia. Kitu cha kwanza, na akapoteza vile vitu. Kitu cha kwanza kenye Mungu Adamu alipoteza kwanza kitu kinaitwa responsibility. Adamu Mungu alimpatia responsibility, lakini kwa sababu ya ujinga wa Adamu akapoteza responsibility yake. Kwa sababu Adamu hakukuwa wise, hakukesha kwa sababu ya responsibility yake. Nataka nikwambie, kama ukeshi juu ya responsibility yako, utakuja kujikuta unapoteza responsibility, kwa sababu Mungu wa mbinguni alikupatia kitu kinaitwa responsibility, na lazima tufanye nini? Tuwe serious na ile responsibility ambayo Mungu ametupatia. Amekupatia responsibility mbalimbali ambao wewe peke unazijua, ni lazima uwe serious na zile responsibility, kwa sababu alikuambia labda alikupatia responsibility ya kuchunga kanisa, alikupatia responsibility ya kimwili, ya kusaidia jamaa yako, alikupatia responsibility za mingi, wewe peke unazijua. Ni lazima uwe careful, usipoteze responsibility yako mbele ya Bwana yenye alikupatia. Kitu cha pili, Adamu alipoteza nini? Adamu alipoteza kitu kinaitwa stability. Wakati Mungu alimuita Adamu, kuliko kuwa stable, kuliko kuwa na stability, akapoteza ile stability. Kwa sababu Mungu ametaka awe pale, awe anakuja kumuvisit. Wakati anakuja anamkuta yuko pale katika post yake, lakini kwa sababu ya ujinga akafanya nini? Akapoteza stability yake. Watu wengi sana kanisani wanapoteza stability. Ninataka nikwambie, Mungu anabariki mtu wa stability. Kama ukitaka Mungu akubariki, kuwa stable, kuwa na stability, kuwa na spirit ya stability katika maisha yako, kwa sababu wakati hauko stable katika poste ambayo Mungu amekutia pale kwenye Mungu amekutia, kama haukusimama katika stability yako, ninakwambia utapoteza kila kitu chochote, kwa sababu Mungu ametia Adamu pale kusudi awe na wavisit na wabariki na waonekanie katika maisha yao. Lakini Adamu wakati alipofanya nini? Alipofanya kitu kibaya, shetani alipokuja kumdanganya, akakimbia, akapoteza stability. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe mwenyewe uko unanisikia, usipoteze stability yako kwa ajili ya ujinga. Kitu cha tatu, Adamu alipoteza Kitu kinaitwa vision. Adamu Mungu alimpatia vision, alikuwa na vision, lakini kwa sababu ya ujinga, kuliko ku take responsibility ya vision yake akaipoteza. Nataka nikwambie kama Mungu anapatia kila mtu vision. Mungu anapatia wale ambao wako stable, wale wenyewe wako na stability, anawapatia vision, lakini kwa sababu ya ujinga wanapoteza stability yao. Nataka nikwambie, shetani hawezi kupenda uwe na vision. Shetani anapiganisha vision, anataka uhangaike, anataka upotee, na ndio maana anakupiganisha kusudi upoteze vision yako. Na mambo matatu ambayo yanakupoteza vision ni mambo matatu, ni mwili na dunia pamoja na shetani. Ni vitu vitatu ambavyo vinapoteza nini? Vision yetu. Kama ukuwe hange, mwili itapoteza vision yako. Kama ukukuwa hange, shetani atapoteza vision yako. Kama hauko hange, nini, dunia itapoteza vision yako. Ndio maana kuwa hange sana na vile vitu vitatu ili visipoteze vision yako, na ndio vitu vyenyewe vimepoteza vision ya nani? Ya Adamu. Kitu cha tatu, kitu cha nne ambacho kilipoteza Adamu, Adamu alipoteza kitu kinaitwa ajenda. Adamu alikuwa na ajenda ya Mungu, maana Mungu alimwambia ninakuchagua na ninakuchagua utatawala kila kitu chochote na utakuwa na authority katika kila kitu chochote, lakini ninakupatia kitu, condition moja ninakupatia, usikule tunda hii ya mema na mabaya, kwa sababu ukikula tunda ya mema na mabaya utakufa. Adamu kwa sababu ya ujinga wake, kuliko kuwa kuchunga ajenda yake, akaipoteza kwa sababu ya ujinga, kutokuwa wise, kutokukesha, akapoteza ajenda yake. Shetani akakuja akamtokea mke wake akamwambia, oh, Mungu amewadanganya, amejua kama mkikula hii tunda mtakuwa sawa vile wewe. Na ndio maana anakataza msikule hii tunda kwa sababu ya kutokuwa na akili. Kwa sababu akili ni kitu cha lazima, kwa sababu mtu, Biblia inasema mtu anapotea kwa kukosa nini? Kwa kukosa akili. Yeleme, mtu anapotea, my brothers, my sisters, mtu anapotea kwa kukosa nini? Akili. Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa akili, kwa kukosa vision. Ni kusema kama mtu hatumii akili, kwa sababu Eva alipotoka kwa sababu ya kutokuwa na akili, Adamu, shetani akakuja akamdanganya, kisha akamwambia huyu anakudanganya, Mungu anakudanganya. Mungu hawezi kudanganya mtu. Mungu akikwambia kitu, Mungu wetu ni mwaminifu. Lakini shetani akakuja akamdanganya Eva, Eva akakula tunda. Baada ya kula tunda akaenda kupatia mume wake, na mume wake kuliko kuuliza, naye akakamata ile tunda akaikula. Ni kusema uwe hange sana, uwe hange. Mtu wa Mungu lazima ukuwe na akili na kuwa na vision. Itakusaidia kufanya nini? Kujua kama hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, na kuwa na discernment. Discernment ni kitu kinakusaidia kujua, kutambua kitu kizuri na kitu kibaya. Hiyo ni mambo matatu manne ambayo Adamu amepoteza. Hiyo ni mambo manne ambayo shetani ilituma Adamu anapoteza kile ambacho Mungu amemwahidia. Sasa swali ikakuja sasa, ndio hii topic ambayo tuko tunazungumza ya huu mwaka. Mungu anatuambia tuambie watu where are you, uko wapi? Swali inakuja hapa ikamuuliza Adamu, wakati Adamu alipokula tunda ya mema na mabaya akajikuta iko uchi, ikabidi Adamu ajifiche, akimbie, atoke katika bustani, out of ile nani, bustani ya Eden. Wakati alipotoka ndani ya bustani ya Edeni, sauti, kwa sababu Mungu alimkosa. Kwa sababu nataka nikwambie, wakati unapoteza yale mambo, Mungu anakukosa, anakukosa mahali kwenye alikutia. Adamu akatoka yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa amepoteza vitu vinne, akatoka akakimbia. Wakati alipokula ile tunda ya mema na mabaya akakimbia. Alipokimbia, Mungu akamtafuta mahali kwenye alikuwa, akamkosa. Akamuuliza Adamu, where are you? Uko wapi?
Sema amena. Na mimi nakuja kukuuliza neno ya siku ya leo iko nakuja kukuuliza katika mwaka wa 2026, where are you?